Wastahili sifa. Wastahili sifa wewe. Wastahili sifa. Yesu sifa. Wastahili sifa. Wastahili sifa. Wastahili sifa. Wastahili sifa. Yesu wastahili sifa. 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 Wewe Bwana. Wewe ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wastahili sifa. Ni wewe, ni wewe Bwana.
Sasa mwambie jirani ndio tunaanza. Tulikuwa tunafanya tu warm up kidogo tuone maeneo vile yapo. Sasa tunaanza. Kwa hivyo ninakuuliza uliyeko mbali kidogo, songea tu hapa, maana sasa tunataka kumchezea Mungu. Bwana asifiwe sana. Karibu hapa, maana tunataka kuanza sasa, na ninaamini Mungu anaenda kutubariki na Mungu anaenda kutenda mema mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Katika uwanja huu watu wanaenda kupona, watu wanaenda kufunguliwa, mapepo yanaenda kunyesha. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi safiri kutoka mbali kufika hapa kwa bure. Mungu ana sababu na Mungu ana kusudi. Inua. Inua. Bariki. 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 Shangwe na vigelegele. Sawa. Haleluya. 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 Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Shangwe, na iwe iwe shangwe. Sifa na iwe iwe shangwe. Baraka na iwe iwe shangwe. Amani na iwe iwe shangwe. Cheza, cheza. Iwe iwe amani na iwe iwe shangwe. Sifa na iwe iwe shangwe. Iwe baraka na iwe iwe shangwe. Baraka na iwe iwe shangwe. Iwe amani na iwe iwe shangwe. Sifa na iwe iwe shangwe. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Shangwe na Nataka kupatia hizi baraka Mungu ana sababu na maisha yake. Bariki. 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 Geukia mwingine tena akiwa karibu na wewe, yeye pia anahitaji hizo baraka za Bwana. Bariki. Bariki. Hata wakununua wabarikiwe, wanahitaji baraka za Bwana. Wa kuuza njugu wabarikiwe, wanahitaji baraka za Bwana. Bariki. Bariki. Akipanda. Bariki. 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 Bariki.
Tembea mwana wa Mungu, tembea tukuone. Tembea Simba wa Yuda, tembea tukuone. Mwana wa Mungu, tembea tukuone. Tembea Simba wa Yuda, tembea tukuone. Tembea mwana wa Mungu, tembea tukuone. Tembea mwana wa Mungu, tembea tukuone. Shangwe na vigelegele. Bariki. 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 Inua. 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 Shangwe na vigelegele. Oh, ni mimi na wewe mabalozi wa Yehova. Mimi na wewe mabalozi wa Bwana. Mimi na wewe mabalozi wa Yehova. Mimi na wewe mabalozi wa Yesu. Mimi na wewe mabalozi wa Bwana. Mimi na wewe mabalozi wa Yesu. Mimi na wewe mabalozi wa Baba. Mimi na wewe mabalozi wa Yehova. Mimi na wewe mabalozi wa Yehova. Haleluya! Patia Yesu Kristo makofi mazuri. Patia Yesu Kristo makofi mazuri. Haleluya! Basi tunamshukuru Mungu. Amen. Na kwa dakika chache sana zinakuja, Mungu anaenda kukutana na mahitaji yako yote na Mungu anaenda kukubariki. Kabla sijasoma neno la Mungu kwa wakati huu, nimeanza kazi ya uimbaji miaka mingi sana ilipita. Wengi hapa walikuwa bado hawajazaliwa. 2002 wewe ulikuwa na miaka ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. 2002 ulikuwa na miaka ngapi nikianza kufanya uimbaji? Kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes, sura yake ya 12 mstari wa kwanza. Kabla hazijaja siku. Kwa hivyo siku unazoziona kesho zitakuwa zimebadilika. Kazi unayoifanya kesho itakuwa imebadilika. Hewa unayoipumua kesho itakuwa imebadilika. Anasema mtumikie Bwana ungaliki na nguvu. Ukitaka kujua hiyo, tembelea hospitali za hizi. Utawakuta watu wamelazwa pale, wenye ugonjwa mbalimbali, waliofanya ajali, magonjwa yasiyotibika wako pale. Lakini wanauliza Mungu, wanasema, "Mungu tu, kama ungenipatia tu nafasi ya kuishi, ningekutumikia." Sasa wewe uliye hai unasema nini? Nataka kuimba hiyo wimbo inasema, "Mtumikie Bwana kabla hazijaja siku mbaya." Na CD hakuna, iko kwa YouTube. Sasa wewe utaenda uitafute kwa YouTube na Mungu atakubariki. Amen. Kwa dakika moja tu.
Kabla sijaja siku mbaya, tumikie Muumba wako. Kabla sijaja siku mbovu, takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu, takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu.
Mtumikie Bwana, mtumikie Bwana siku za ujana wako. Miaka yaenda mbio, parapanda karibu kupigwa. Mjue Yesu kabla ya jua, kabla ya nuru, mwezi na nyota vijatiwa giza, kabla ya kurudi kwa mawingu ya mvua. Mjue Yesu.
Tumikie Muumba wako kabla sijaja siku mbaya. Tumikie Muumba wako kabla sijaja siku mbovu, takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu, takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu.
Siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, na hapo wenye nguvu nao watakapojinamisha, mjue Yesu. Na hao wasakao kukoma, kwa kuwa ni hapa, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza, mjue Yesu.
Tumikie Muumba wako kabla sijaja siku mbaya. Tumikie Muumba wako kabla sijaja siku mbovu, takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu, takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu.
Nayo milango kufungwa katika njia kuu, nayo sauti ya kinuhu itakapokuwa ni ndogo, mjue Yesu. Maana kutakuwa na vitisho vingi njiani, kabla pilipili hoho haijapasuka. Mjue Yesu.
Tumikie Muumba wako kabla sijaja siku mbaya. Tumikie Muumba wako kabla sijaja siku mbovu, takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu, takaposema sina furaha, sina amani moyoni mwangu.
Naam, tumikia Mungu nyakati za ujana wako, maana muda tulio nao ni mchache, siku zayoyoma.
Mtumikie Muumba wako miaka ya ujana wako. Oh, mtumikie. Mtumikie Muumba wako miaka ya ujana wako. Oh, mtumikie.
Inua inua Bariki
Yesu, Yesu, Yesu.
Bariki Sho, sho, esho, sho, sho.
Yesu.
Chezea Bwana siku za ujana wako, wakati unazo nguvu, mtumikie Bwana Mungu wako. Cheza, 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 cheza. Mziki wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Miaka ya ujana wako, Oh, miaka ya ujana wako,
Tumikie Bwana. Tumikie Bwana.
Tumikia Muumba wako, Tumikia Muumba wako,
Tumikie Bwana. Tumikie Bwana.
Siku nazo zayoyoma, Ah, siku nazo zayoyoma,
Tumikie Bwana. Tumikie Bwana.
Tumikia Muumba wako,
Tumikie Bwana. Tumikie Bwana.
Inua
Yesu.
Inua Bariki Bariki Sho, sho, esho, sho, sho.
Yesu. Yesu. Yesu.
Makofi mazuri, shangwe na vigelegele kwa Bwana. Wow. Sasa pata tu nafasi dakika chache, maana nitakuletea wimbo mwingine tena, maana niko na ujumbe kwako kwa dakika chache sana. Mungu wetu anaenda kukubariki, Mungu wetu anaenda kukuinua, na Mungu wetu anaenda kutenda mema. Kitabu cha Injili ya Yohana, Injili ya Yohana, Yohana 5 anasema nini? Katika lugha ya Kizungu anasema hivi: Sometimes later, Jesus went up to Jerusalem for a visit of the Jew. Now there was in Jerusalem near the sheep gate a pool, which in Aramaic is called Bethesda, and which is surrounded by five covered colonnades. Verse 3 inasema, here a great multitude of disabled people used to lie, the blind,
Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na kutibuliwa, akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, "Wataka kuwa mzima?"
Nataka tuombe na Mungu anaenda kutubariki na kunena pamoja nasi kwa njia ya kipekee. Tuombe. Bwana Yesu, ninakupa sifa na hata utukufu wote. Wewe ni Mungu mwenyezi, mwenye uwezo, mwenye mamlaka. Uyatendayo Bwana Mungu wa rehema, hakuna mwanadamu awezaye kutenda. Uwanja huu tumeukabidhi mikononi mwako. Wanaopita katika uwanja huu wote ni watoto wako. Wanaofanya biashara mahali hapa wote ni wanao Jehova. Wanaosafiri kwa magari kuelekea sehemu mbalimbali, hawa wote ni wanao. Walioketi pamoja nami mahali hapa, hawa wote ni wanao. Jehova, kila mmoja wetu ana kiu na shauku ya kusikiza kutoka kwako. Ninanyenyekea chini ya miguu yako ya kwamba Bwana Mungu wa rehema ukapate kuinuliwa na ukayatende yaliyo mapenzi yako. Jehova, yote yatakayotendeka katika uwanja huu, sifa na utukufu ni zako. Asante kwa uponyaji, maana unaenda kuwaponya watoto wako. Asante kwa wokovu, maana unaenda kuwaokoa watoto wako. Asante kwa ufungulifu, maana unaenda kuwafungua watoto wako. Kila anayepita katika uwanja huu Amebarikiwa na wewe. Roho Mtakatifu atamshawishi na kunena pamoja naye. Mapepo yanatoroka, uchawi inasambaratika, kila vifungo vyote vya laana, devil worshippers na Illuminati na mbinu zao zinakatika katika kwa utukufu wa jina lako. Kwa hivyo Bwana, pokea utukufu tunapoanza kusemezana na watoto wako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Watu wa Mungu, nataka unisikize vizuri. Nataka nikuletee neno hili kwa dakika chache sana, chini ya dakika 20. Na ninajua Mungu atakuwa ameitenda kazi yake. Kifungu ambacho tumekisoma is a very common scripture. Hata labda Jumapili ulikuwa kanisani mchungaji akasoma, ni kawaida. Bwana asifiwe sana. Manake Biblia ni moja tu, hakuna nyingine inaandikwa sahihi. Labda wewe umeanza kuandika yako sijui. Lakini andiko hili lipo, limekuwa hapa miaka na miaka, tumelifundisha, tumelitafakari. Lakini naomba leo hii Mungu akalilete kwa njia ya kipekee, ili anachokusudia kutenda katika mji huu akaweze kutenda kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen ukiwa pamoja nasi. Sema amen ya nguvu bila kuogopa ukiwa pamoja nasi. Maandiko inasema nini? Ya kwamba Yesu Kristo akaondoka akaenda mahali ambapo kulikuwa na pool inaitwa Bethsaida. Ile pool ilikuwa imetengwa kwa sababu ya uponyaji. Na ndio maana uwanja huu leo hii umetengwa. Ile pool tunazungumzia ndio hii hapa. Bwana asifiwe sana. Maanake hatuishi nyakati zile, tunaishi nyakati za sasa. Na hiyo pool ndio hii, madhabahu ya Kristo yako hapa. Kwa hivyo alienda akafika pale, na maandiko yanatuambia ya kwamba hapo katika kando kando ya ile pool kulikuwa na wagonjwa mbalimbali wamelala pale, waliopooza, walio na magonjwa yasiyotibika, magonjwa viwete na vilema, vipofu, yote walikuwa pale. Na walikuwa pale kufanya nini? Hawakukuwa pale kuangalia show, hawakukuwa pale kwa ajili ya kuswim, hawakukuwa pale kwa kitu kingine chochote. Walikuwa wanangoja uponyaji. Maana maandiko inasema hivi, kulikuwa wakati ambapo malaika alikuwa anashuka, na akishuka ndani ya ile maji anayatipua. Akishayatipua yale maji, basi mtu wa kwanza ambaye ataingia ndani huyo mtu anapata uponyaji wake. Kwa hivyo hapo ilikuwa watu, kila mtu yuko chonjo, yuko makini. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana nakuomba mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, kuwa chonjo, kuwa makini, kwa sababu leo hii ndio siku ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya muujiza wako. Nilikwambia nikianza ya kwamba hatukuji hapa kupiga kelele, hatukuji hapa kufanya shows. Hiyo vitu tuliwacha zamani. Ukiona tumesimama, tumesimama kumaanisha sababu tunajua kile Mungu anaweza fanya maishani mwako, only if you are obedient. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo watu walikuwa pale, hakuna laini. Sasa bahati yako ya kwanza tu ya kukuweka ndani ya maji unapona. Kwa hivyo hapo watu wanaingia wanapona, viwete wanaingia wanabarikiwa, wanapata uponyaji, vipofu wanaingia wanapona, wenye ukoma wanaingia wanapona. Lakini kulikuwa maskini wa Mungu, mtoto wa Mungu ambaye alienda pale. Ugonjwa, maandiko inasema ugonjwa ilikuwa inaitwa hawezi. Ugonjwa ambao ni mbaya sana, hawezi inuka, hawezi tembea, hawezi jikokota ajiweke pale kwa maji. Kwa hivyo kazi yake alikuwa anaangalia tu na macho vile watu wanatumbukia wakipona, anaangalia tu na macho vile watu wanashuhudia na kwenda nyumbani wamefurahi wanarukaruka, anaangalia tu na macho. Wewe unayeniangalia leo hii, hata wewe ni mmoja unaangalia runinga, watu wanapata macho, watu wanatembea, vipofu wanaona, wewe unashangaa, unabaki pale unashangaa imekuwa namna gani? Wewe na yule mtu hakuna tofauti. Bwana asifiwe sana. Na iwapo uko pale unafikiri ya kwamba wewe ni mzima kabisa, hauna ugonjwa wote, umejidanganya. Ukitaka kujua wewe ni mgonjwa kabisa, saa hizi ondoka, enda kwa daktari akupime. Utashangaa, utaandikiwa madawa mpaka utashangaa. Hakuna mtu ambaye ako salama. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu ambaye ako salama. Hata wewe ambao unanisikiza uko na shida mahali, ni vile tu.
Huwezi sema sababu hiyo ni yako. Na kuna shida zingine hata ni za aibu. Unashindwa, hata unaenda kwa daktari unacheka tu. Unajua, nitibu tu daktari, hii ni mambo ya kawaida. Daktari, nitibu tu. Hakuna mambo kama hayo na mambo ya kawaida. This is serious. When you take these things kama mambo ya kawaida, they will kill you. Bwana asifiwe sana. So wakati imefika ya kujitokeza na kumtazama Mungu na kumwendea Mungu na kumwambia Mungu, mimi hapa nimekwama, nimeshindwa. Sasa wewe ndio umepatia solution kwa ajili ya maisha yangu. Kwa hivyo huyu jamaa alikuwa pale, akawa ameangalia hiyo sinema mpaka amechoka. Alafu Biblia yangu inasema hivi, sijui yako inasemaje. Yangu inasema alikaa hapo mpaka miaka 38. Wewe uko na miaka ngapi? Ondoa miaka 38 kwa hiyo miaka yako. Unabaki na ngapi? Kuna wengine hata hawajaona hiyo 30, hata 20 hawajaona. Bwana asifiwe sana. Huyo alikuwa hapo for 38 years akingoja uponyaji. 38 years anangojea uponyaji. Imagine hujafika 38 na Mungu amekubariki tu na afya nzuri. Imagine hujafika 50 na Mungu amekubariki tu na afya nzuri. Mungu amekubariki tu na kazi nzuri, uko tu na pesa, uko tu smart, unapendeza jinsi ulivyo, na humtaki Mungu mwenyewe, hutaki kumtumikia. Siku za leo watu wanataka miujiza ya Bwana, lakini Yesu mwenyewe hamtaki. Wakiona miujiza, watu wanabarikiwa na magari, wanaenda. Mchungaji akiwa hapo, kujeni hapa niwaombee mpate magari. Wote wanaenda pale, wanataka magari, lakini mwenye kupeana magari hawana haja naye. Lakini leo hii nimekuja nikupatie jawabu. Jawabu, the long lasting solution ambayo itakusaidia katika maisha yako yote. Kwa hivyo Yesu akafika pale. Siku ile hakutuma malaika, sababu alijua huyu mtu vile amekaa hapa mpaka hiyo miaka yote 38, inamaanisha atazeeka hapa, atakufa hapa. Kuna watu ambao Mungu ameona katika ulimwengu wa kiroho, katika mji huu, katika maeneo haya ya Utawala, na ni wewe. Ameona ya kwamba asipoleta ujumbe kama huu, huenda utaangamia, na ndiposa ameleta huu ujumbe uweze kupona, uweze kusikia, imani yako ikajengeke, ukainuka ukamtazamie Bwana, naye Mungu akaanze kutenda. Kwa hivyo hii siku hakutuma malaika, maanake alijua malaika akienda, huyu mtu hatajikokota aingie kwa maji. Akasema mimi mwenyewe ninaenda. Na leo hii Yesu mwenyewe amekuja, ametutuma, amesema peleka ujumbe huu, peleka injili hii. Watu wangu wako na njaa, watu wangu wako na shida, watu wangu wako wagonjwa. Ni vile tu wanajifanya, lakini wana shida mingi sana. Na wewe ukiwa mtu wenye mazoea ya kujifanya, sikiliza ushuhuda. Mimi natoka Bungoma, mahali panaitwa Kimilili. Ikafika unga. Kumbe watu wanapenda mtu akikufa wanaleta pesa, na wakati ako hai anaomba pesa hawampatii. Nataka nikwambie hivi, mtu wa Mungu, iwapo unapenda mwenzako na iwapo unataka kudhihirisha upendo, usingoje siku amekufa ndio unapeleka budget ya sanduku, ndio unapeleka budget ya seed, ndio unapeleka budget ya mapesa. Peleka angaliki hai. Na ndio maana mimi husema hivi, kama unanipenda unahitaji kunipa soda, nipe sahi. Nikimaliza kuhubiri nipe soda nikunywe niende nyumbani. Ukingoja nimekufa na unakuja kuchanga hapo ati sasa waende wanunue sanduku ya bei, nitaamuka hapo, ile mbio utakimbia, hautarudia hiyo tabia. Leta hiyo soda hapa, leta hizo pesa hapa tukule wakati tungali hai. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. So wakati wakaleta kakijisanduku kengine, wakaweka huyu mama, wakaondoka. Kufikia kwa kaburi, mama anabisha kasanduku ngongo ngongo, wenye walikuwa wamebeba wakatupa chini, akainuka, amefufuka. Zile mbio watu walikimbia, wakaacha chakula yote, mzee akabaki na pando pando huko kando kando, akaja anasema, umefanya mzuri, tulikuwa tungekuzika ukiwa hai, lakini tuko na chakula. So wakachukua chakula wakarudi. Watu wanauliza ilikuwaje? Sasa story ikawa alifufuka. Swali nauliza, alifufuka? Na kwa sababu walikuwa wajinga, wapumbavu, chakula ikaisha. Wakarudi kwa meeting.
Miti. Sasa leo itakuwaje? Mama akasema, "Da, leta sanduku." Wakafunika mjamaa. So walipokuwa wanaenda kufikia kwa kaburi, mama anasongea kwa sanduku, anajaribu kuinama akilia, ananong'oneza, "We, wanakutupa kwa shimo, amuka, fufuka. Fufuka. Kwa nini hufufuki unakaribia kwa shimo?" Wakapeleka sanduku mpaka wakaliweka pale kando ya kaburi. Mama akaenda pale, anabisha kidogo, anamwambia, "Fufuka." Akasikia mzee kwa mbali anamwambia, "Chino chisoni, seninyokha ta, bandu balanjekha, chino chisoni, esefwa busa." Sema ni aibu. Lakini iko siku moja hiyo aibu haitakusaidia. Utakuja kusema, "I wish I knew." The word "I wish I knew" is very common to many people. But let me tell you something. "I wish I knew" haiwezi kukusaidia. Better know these things today. And when you know these things today and they begin working out in the right way, you will see God transforming your life. Utaona Mungu akianza kuleta mabadiliko. Ile vitu inakusumbua, Mungu ataondoa na utakuwa huru. Sasa huyu mzee akaenda zake akiwa mzima, sababu ya umaskini, ujinga na aibu, akaenda. Mama akabaki peke yake, umaskini ukaongezeka maradufu. Hata ile vyakula ilikuwa ameleta angekula kweli? Utakulaje na mwenzio sasa ameenda? Hata yeye hakuishi miaka mingi, sasa yeye pia akakufa kifo ya ukweli, akafuata mzee wake. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hiyo siku Yesu mwenyewe akaja katika ile pool. Na alipofika kwenye ile pool, alienda moja kwa moja mpaka kwa yule mjamaa. Kuja tena. Akaenda moja kwa moja, wachana mic, wewe kuja. Akaenda moja kwa moja mpaka kwa yule mjamaa alikuwa pale amelala. Na alipofika pale akamuuliza swali moja. Je, wataka kuwa mzima? The question was very simple. Je, wataka kuwa mzima? That was the question ambaye Yesu alimuuliza. Baki hapa. And today, God is asking the same question to us. Je, unataka wokovu? Je, unataka uzima? Je, unataka baraka? Je, unataka uponyaji? Je, unataka ufungulivu? Je, unataka maisha yako yaende katika hatua nyingine? Je, ni kazi unatafuta? Je, ni ndoa unatafuta? Je, ni amani unatafuta? The same question God has for us today. So akamuuliza huyu mjamaa, "Mwenzangu, unataka kupona? Unataka kazi? Unataka ndoa? Unataka uponyaji?" Sasa Biblia inasema hivi, yule mjamaa akamgeukia Yesu. And this is the problem affecting many people in Kenya and in the whole world. Huyu mjamaa akamgeukia Yesu, anamwambia Yesu, "Unajua nini? Mimi sina mtu. Haki ya Mungu. Ningekuwa na mtu wa kunibeba aniweke kwa hii maji, jameni, hii shida singekuwa nayo. Ningekuwa nimepona, ningekuwa nimerudi kwetu, ningekuwa na mtu." Leo hii ukiuliza watu wengi, "Kwa nini hujafanikiwa?" "Sikuwa na mtu wa kunisomesha." "Kwa nini hujaendelea?" "Sina pesa ya kuanzisha biashara. Nimeenda kwa banks wameninyima. Nimeenda kwa SACCOs wameninyima. Sina mtu wa kuniongelesha. Sina mtu wa kunisemea." Leo hii unauliza wasichana wazuri sana warembo, miaka inaendelea kukomaa, hawako kwa ndoa. Unauliza, "Kumeendaje?" Anasema hakuna mtu amesema hi. Na watu walisema hi wengi sana, ukadharau kwa sababu ya vitu ulikuwa unatafuta. Bwana asifiwe sana. Na hukuvipata. Sasa ya mwisho utakuja kupata ugonjwa tu na ukufe ufuate hao watu nimezungumzia wapumbavu. Na unaenda kuzimu because that is committing suicide. Bwana asifiwe sana. The people who commit suicide don't go to heaven. They go to hell. So you must be very careful. When you commit suicide, you go to hell. You don't see God. Bwana asifiwe sana. Akaulizwa, "Nikufanyie nini? Wataka kuwa mzima?" The guy said, "You know what? If I had somebody kunichukua na kuniweka kwa maji, basi." Ubarikiwe sana msichana wangu. God bless you. Wonderful. Asante, asante. Ningekuwa na mtu wa kunitupa ndani ya maji, Asifiwe sana. Yesu akamwambia, usijali mwanangu, ninalo suluhisho kwa ajili yako. Hebu jitwike godoro lako uende zako kwa amani. Godoro hili amelilalia for 38 years, hata ilikuwa imezeeka. Hiyo ilikuwa ni godoro tena kweli, imefanyika gunia, hata si gunia, imeisha. Godoro unaweza lalia 38 years inakaaje? Sababu hakuna mtu alikuja kubadilisha. Vile tu alibeba akaweka hapo, na zile nguo alikuwa nazo zimeraruka, sijui hata chawa wameingia na kunguni wamekula huyo mjamaa ananuka, anasikia vibaya. So akamwambia, kwenda chukua godoro lako, ondoka uende. In other words, ile shida ambayo ilikuwa imekubeba miaka hii yote, sasa wewe utaibeba. Ukimkubali Yesu, ukimpokea Yesu, ukimchukua huyu Yesu, shida ambayo imekubeba miaka mingi inakuwa ni vice versa. Sasa wewe unaikamata hiyo shida, unaanza kutembea nayo na unaweza kuirusha mbali mahali unataka. Maana huyu mjamaa amepata uponyaji, sasa anatembea. Sidhani kama alienda na hiyo godoro mpaka kwao, akaitupa kwa njia, yeye akaenda akiwa mzima, akifurahia wema wa Bwana. Na ndio maana Yesu ametutuma hapa ili aondoe hiyo confusion, ili aondoe hiyo laana ambayo imekukumba. Watu wengine hapa shida wako nazo ni laana ambazo zimewakula kabisa na hawana habari. Ukisoma kitabu ya Lamentation, nataka kumaliza na hiyo. Hebu kwanza niangalie saa. And this is powerful. Ninazo dakika 10 tu. Sikiliza mstari wa 7. Ikiwa kuna mtu amefika hapo, soma Lamentation, ama ukipenda Maombolezo ya Yeremia. Lamentation 5 number 7. Kuna mtu amefika hapo? Hata mimi natembea polepole nifike. Lamentation 5, chapter number 5 and verse number 7. Sikiliza hii uone. Hii ni kitabu ya mwisho nasoma. Our fathers sinned and are no more, but we bear their iniquities. Kiswahili nasema nini? Lamentation 5 mstari wa 7. Kiswahili.
Maombolezo 5:7. Baba zetu walitenda dhambi,
Baba zetu walitenda dhambi, hawako.
hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Leo hii unaweza teseka kwa makosa si yako. Leo hii unaweza umia kwa dhambi sio yako. Na ndio maana Mungu alimtuma mwanao wa pekee Yesu Kristo kuja kuiondoa hiyo laana. Watu wote tuliozaliwa katika ulimwengu huu tulizaliwa chini ya hiyo laana. Maana tokea wazazi wetu wa kwanza walipo disobey Mungu wetu, kizazi chote kiliingia laana. Mpaka ilipofika wakati sasa Mungu akasema hapana, hawa ni watoto wangu niliwaumba kwa sura na mfano wangu, sitaruhusu waende waangamie hivyo. Wacha nimtume Yesu aende walete, afanyike kipatanisho, warudi kwangu, wafurahie wema wa Mungu, waone mema katika nchi, wafurahie wokovu, waone baraka, na mwisho waje kukaa pamoja na mimi mbinguni. Hiyo ndio makusudi na mipango ya Mungu. Na ndio maana tumekuja hapa tukufunulie haya maneno, uyajue ya kwamba alikuja kwa sababu yako, sio sababu nyingine. Lakini kama sauti hii utafanya sikio lako liwe nzito, usiweze kusikia, basi hiyo laana itakuandama. Ukitaka kujua ubaya wa laana, sasa sikiliza ushuhuda hii ya mwisho na kutolea ya class 7. Walikuanga na marafiki. Sasa kila mmoja msichana ako na rafiki msichana, walikuanga wanaitana sweetie. So wangenunua meza, wananunua nguo, wanaenda kutembeleana. Hiyo mambo ya uswiti. Unanipata vizuri? Sasa katika ile hali ya uswiti, wangefika huko, chakula inaandaliwa, wanaweka muziki pale, usiku wanapiga dansi, vijana pia wako pale wanapiga dansi. Okisakula indemoni, okisakula indemoni. Unanipata vizuri?
Na bahati mbaya huyu rafiki yangu, huyo msichana akapata ujauzito kwa bahati mbaya. Sasa sikiliza, babake huyu msichana alikuwa ni mwanajeshi na alikuwa hatari, angeua huyu msichana. Sasa kilichofanyika, akakula siri na huyu msichana, akamwambia kuna shosho ninajua mahali anakuanga na dawa ya kutoa hii. So hiyo mimba ilikuwa imefika miezi ngapi? 3. So akamchukua huyu msichana, wakaenda usiku polepole mpaka kwa ile shosho, na ukweli yule shosho akampatia dawa, akafanikiwa kuafya ile mimba. Unanipata vizuri? Hiyo maneno inatendeka class 7, hiyo miaka ya nyuma, zamani sana, class 7. Na wakamaliza hiyo, wakaficha siri, wakaisiri. Unajua watu wanasemanga eti siri ni ya wangapi? Wawili tu. Lakini huyu mwingine pia ako na rafiki yake, si ni ukweli? So mimi nimeongea na yeye, nimekwambia, unaona hii maneno nimekwambia ni siri yangu na wewe. Naona wanaongea tayari, huyu ni rafiki yake. Tena naenda namwambia huyu, unajua hii maneno tunaongea ni siri yangu. Yeye pia anaenda kuongea na mchungaji. Mchungaji, hii kitu nimekwambia usiseme, usikuje kuhubiri kwa madhabahu, ni siri yangu na wewe. Mchungaji anaenda anaambia mke wake, hii story nimeipata mahali, usiambie mtu, mimi na wewe. Sasa hiyo story iko na nani? Bwana asifiwe sana. Hiyo story sasa iko na nani? Sasa kukaenda hivyo. Lakini hiyo sio ile point nilitaka kusema. Kumbuka mimba aliafya akiwa na miezi mingapi? 3. Wakamaliza class 7. Wakajoin wote form 1. Wakasoma form 2, wakasoma form 3, wakasoma form 4, wakasoma form 5 mpaka form 6. Sasa kilichotendeka, huyu rafiki alikuwa wa kwanza kuoleka. Unanipata vizuri? Alipooleka kule akazaa mtoto wa kwanza, akazaa mtoto wa pili. Naye akapata mwenzake anaoleka nyuma, alipoingia kwa ndoa akapata ujauzito wa kwanza, ilipofika miezi 3 ikatoka yenyewe. Unanipata vizuri? Akapata ujauzito wa pili, ikafika miezi 3 ikatoka yenyewe. Akapata ujauzito wa tatu, alipofikisha miezi 3 ikatoka yenyewe. Wakaweka question mark, na daktari pia anaweka question mark, anasema imebakia mara moja. Hiyo ikitoka basi wewe tunafunga. Weza. Sasa enda kwanza jichunguze. Ongea na watu wa nyumbani kwenu, tafuta shida iko wapi. Kwa nini haitoki na mwezi moja? Kwa nini haitoki na miezi 2? Kwa nini ni miezi 3 tu peke yake? Sasa wakati ule mimi ni kwenye ibada. Saa ya maombi ikifika, mchungaji alimuita, akazungumza naye, akamuombea na akamwambia ibada ikiisha nataka nikuone kwa ofisi. So wakati alienda kwa ofisi tena akafanya mzuri sana, mchungaji akauliza, kuna mtu yeyote anajua huyu? Andamana yeye kwa ofisi. So pia mimi nikaenda nikakalia kiti ya mlango pale kwa ofisi. Mchungaji akamuuliza maswali matatu. Kwa nini mimba yako inatoka mara miezi 3, miezi 3, miezi 3? Hebu jaribu kufikiria nyuma. Hii miezi 3 inamaanisha nini? Fikiria nyuma kabisa mpaka masomo ya primary. Fikiria nyuma. Anza kufikiria. Sema, oh, nakumbuka kuna wakati nilipeleka rafiki yangu akiwa mimba ya miezi 3. Hiyo ndio ilileta uponyaji. Kuna watu wamekufa na siri za zamani, walifanya mambo ya ajabu sana, wakafikiri ya kwamba yalifichika, hakuna mtu anayajua. Nataka nikuambie, hiyo kitu itakukula, itakukula, itakumaliza, hautawahi pata raha. Leo hii Yesu amekuja akuondoe kwa hiyo laana, akuondoe kwa hiyo matatizo, akuweke huru, ufurahie wema wa Bwana, ufurahie uwe kama watu wengine. Jameni, sikia sauti ya Mungu. Mbona ukufe na magonjwa? Yesu akuponya yuko. Mbona ukufe na dhambi? Yesu akuokoa yuko. Mbona uteseke na maisha? Na Yesu anasema njooni kwangu wote mliolemewa na mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha. Kwa nini uteseke? Kwa nini uomboleze? Kwa nini ulie? Hali uponyaji upo, hali miujiza ipo, hali ishara ipo, na Yesu ametutuma, tumefika katika mji huu kwa sababu yako. Iwapo uko karibu na sisi na umesikia neno hili na unaona kabisa Kristo ana sababu na maisha yako, anza kusongea karibu, maana tunataka kufanya maombi makubwa na Mungu atabariki maisha yako.
Simama. Songeeni karibu, watu wa Mungu. Mungu hatuleti hapa bure, na anasema neno lake ni kama mvua, haiwezi kuja. Wastahili, wastahili.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Watu wa Benedikta, tumepokea neno kwamba kulikuwa mtu mmoja aliyehangaika kwenye hiyo pool ilikuwa inaitwa Bethesda. Alitamani wajomba wake wamsaidie, lakini hakukuwa mtu. Alitamani wazazi wake wamsaidie, lakini hakukuwa mtu. Alitamani marafiki zake wamsaidie, lakini hakukuwa omba. Maandiko inatuambia hakuomba, yeye alitegemea malaika tu peke yake ndio aweze wakienda kusumbua ile lake, ndio aweze kuingia ndani, lakini alikosa wa kumsaidia. Na siku moja tu, Mungu wa huruma, Mungu anayeona, Mungu anayeweza, alijituma kwa huyo mtu. Na maandiko inasema, nipunguzie tu sauti ya keyboard kidogo. Maandiko inaniambia Yesu alijua mahali aliyepoketi, alijua shida zake, alijua aliishi hapo for 38 years, na akamtembelea yeye mwenyewe, akamwambia, "Je, ungetaka kusaidiwa leo? Mungu, nipe maisha yangu, nimeng'ang'ana kivyangu na sijiwezi, naomba ukasongee." Nina testimony ningetaka nikupatie kwa haraka sana. Sijaokoka kwa miaka mingi, lakini niliokoka nikiwa msichana wa 22 hapo ama 23, na niliokoka kwa ofisi ya mtu, na maisha ilikuwa imenifikisha mwisho, mwisho, mwisho.
Yes.
Na nikapata mtoto.
Oh, yes.
Na nilipoenda nikaokokea kwa ofisi ya mtu, alikuwa ameniandika for only one week. Akaniambia, alikuwa ananiita Jane, Jane, si uokoke tu. Sijui ni nini aliona, akaniambia, "Jane, si uokoke tu," kwa ofisi yake. Na mimi nikasema, after all, maisha imenifika mwisho. Na akanipeleka church pale kwa Bishop Margaret, a woman I respect and a woman I honor. Nilikuwa na 50 bob kwa maisha yangu mbele na nyuma. Wakati wa kutoa sadaka ilikuwa 20 mbili na 10 bob moja. Nilichukua bahasha kubwa nikaweka ile 10 bob, na kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya, na nilikuwa nimeketi mbele, ikakataa ile bahasha, ikaanguka na ikakimbia, ikakimbia, ikakimbia mbele ya kila mtu, ikaenda kugonga madhabahu. Nilisikia kama mimi nililaaniwa, nilitamani dunia ifunguke inimeze tu. Sina mbele, sina nyuma. Pesa ambayo niko nayo ni 50 bob. Nimejaribu nitoe sadaka, nimejificha 10 bob. Imeniaibisha mbele ya kanisa mzima. Nilikuwa nakaa na mamangu Tala kwetu. Nikaenda kwa matatu za Tala, angalau wanifikishe nyumbani. Kila matatu ikanikataa juu fare ya kusimama ilikuwa 50 bob. Kuketi Bob, siwezi mlipa. Nasema huyu mama pia atakufa, ataniachia laana. Nikaona wacha mimi nikufe mbele yake. Sunday nikaamua ndio siku yangu ya kukufa. Na nikasema mimi Yesu nimekuomba, sijui kama nilikuwa nimekuomba. Labda uko hapo, labda unasema Yesu nimekuomba, uko kama mimi, mimi sikuwa naomba, lakini nilikuwa na assume kama mtu aliyekuwa kwenye hiyo pahali ya 38 years, Mungu atanisaidia tu. Niliambia Yesu nimekuomba, hujanijibu. Sijui kama nilikuwa nishaiomba. Nilikuwa sijaiokoka. Na nikasema leo ni Sunday na nakuja kukuaga kwa heri. Nilikuwa kwa Catholic na sijasema ni mbaya. Nikasema nakuja kukuuliza kweli wewe ambaye umehang hapo, wewe ni wa ukweli? Hiyo ilikuwa swali yangu ya kwanza. Ya pili nikamwambia kwa nini usikii maombi ya watu wadogo kama mimi? Ya tatu nikamwambia unasikiza maombi ya kina mabishop na pope, mbona sisi watu wadogo tunaenda wapi? Ya tatu nikaambia Mungu, nilikuwa na hasira. Wewe Mungu, mbona uliumba watu wengi hivyo? Kwa maana watu wote. Hiyo ndio ilikuwa yangu ya nne. Na nikamwambia leo nakuja kwako. Nilikuwa namsomea kama hujui Mungu hujui kumuongelesha. Leo nakuja kwako na usijaribu kunituma kwa shetani, kwa maana mimi nakujua wewe. Sikuomba. Na nikafikisha hapa na nikabeba mtoto wangu tukakufe kwa barabara. Sikiza mpendwa, Mungu ako hai, Mungu anaona na Mungu anajua hitaji ya kila mtu. Ni mahali niliamua ninaenda kujirusha kwa barabara nikufie. Ile ilikuwa inanifanya nikajiue ni deni ya 50 bob. Ile ilikuwa inanifanya nijiue, sina mbele sina nyuma. Ile ilikuwa inanifanya nijiue, sina chakula na sina msaidizi. Sikujua kuna Mungu ambaye anakuona hata kama hakuna mwingine anakuona. Na huyo Mungu anaweza kukutumia hata president. Moja alinikuta kwetu kwa kijiji, akanipa pesa. Sikiza mpendwa, kutoka hapo hapo nilisahau hii kama nilikuwa na commit suicide, kama nilikuwa na shida. Nilikuja kukumbuka after 2 years nikiwa na ofisi huko next to the office of the president.
Amen.
Nakuja kukutangazia katika hii uwanja. There is a God who sees. There is a God who is merciful. There is a God who knows your needs. There is a God who cares for you. All that is saying, come closer to me and I'll come closer to you. Kama uko hapa, nataka unaseme, Yesu, nimeng'ang'ana kivyangu, nataka nikujaribu. The Bible says, test the Lord and see that he is good. Songea hapa tukaombe na wewe. Mwenye unasema nimefikwa na maisha mwisho, mwenye unasema machozi imenifika mwisho, mwenye unasema woman of God, hujui mambo yanafuata kwa familia yetu. Ningetaka nikaombe na wa kwanza ambaye anasema nataka kumpa maisha yangu Yesu. Mtu wa pili nataka kuomba na yeye ni kusema, Yesu, niondolee hii mizigo, ninakujua, lakini niondolee hii mizigo nimebeba. Kama umesikia sauti yangu, naomba nikaombe na wewe. Songea hapa mbele.
Amen.
Songea hapa mbele na usione aibu. Songea hapa mbele, na tukitoka hapa naenda kuingia kwenye kipindi cha kuombea wagonjwa. Songea hapa mbele.
Amen.
Haleluya, wapigie makofi. Songea mbele. Songea mbele tukaombe pamoja. Songea mbele tukaombe pamoja.
Amen.
The Bible says the heaven celebrates even if it's just one person who has given their life to Christ. Songea mbele tukaombe na wewe. Unasema mimi ninataka kumjua huyu Yesu. Mimi niko nimefika maisha mwisho. Songea hapa mbele, simama tu pande hii. Usione haya. Usione haya.
Kuna mtu ako pande hii ako na sikio moja ambayo haijazibika, lakini iko mzito. Naomba ukasongee. Kuna mwingine ako hapa na ni mama, umekuwa ukiumwa na headache ya one side, left side. Naomba ukainue mkono wako mahali ulipo. Na mama aliyekuwa anauza matunda hapa, naomba nikamtangazie Mungu akamponyeshe the left leg. In the name of Jesus. I want to pray for someone here mwenye anasikia kitu inamdunga kwa kifua on the right side. Ukampone katika jina la Yesu Kristo. Receive healing in the name of Jesus. Receive healing in the name of Jesus. Receive healing on these legs in Jesus' mighty name. Receive healing on that right here in the name of Jesus. Uko pande hii na sikio yako imekuwa mzito. Ni kama hujui kwa nini left, right here. I declare healing in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Sijui ni nani pale maisha inamsikia, imemsukuma, lakini yake imekuwa ni hasira. So balia, okay, kutoa hiyo kitu imekusukuma, so ile unaenda ni kuenda kugombanisha watoto na watu nyumbani. Uko na watoto wawili, Bwana amekuacha, ile imebakia ni hasira. Nataka nikakufungue.